Na Jembe ni Jembe.
Nani?
Harmonize.
Kumfukuza? Anamfukuza Jembe ni Jembe. Kumfukuza vipi? Yaani bado sijakuelewa anamfukuzaje? Kuna ugomvi?
Si ulisema kwamba hakufukuzwa Mjerumani, hakufukuzwa Jembe ni Jembe, ndio nasema Harmonize ana uwezo huo wa kumfukuza Jembe ni Jembe.
Harmonize sio kwamba ana uwezo huo. Yes, ndo bosi. Ana uwezo wa kufanya chochote. Yeye ndo bosi. Yeye ndo kila kitu. Hao wengine wana hisa, wengine ma management na kampuni yote bila hisa haiendi. Umeona Bakhresa ile? Sio kwa Bakhresa ana hela. Lakini kuna wanaume wana hela hapa wameweka. Ndio maana inaonekana yeye. Lakini wanaume walioweka hela hawaonekani pale. Unalifahamu swala hilo? Kwa hiyo lakini boss nani? Bakhresa. Akiamua kutimua watu wote anatimua. Afilisiki asifilisiki ofisi ya kwake. Kama aliwapata hao watu wengine anashindwa kuwapata. Kwa hiyo Harmonize ndio boss. Mjerumani, Jembe, Chopa, Kitonga, wote hao. Akiwazingua timu kawaida tu. Lakini sioni sababu ya Harmonize kugombana Jembe ni Jembe na Chopa nao watu, kwa sababu ni watu ambao wametoka nao huko kwa upande wa pili. Jembe ni Jembe ameshafanya kazi na Mondi, unafahamu swala hilo? Au hujui? Lakini Chopa sio ashafanya kazi kule. Lakini walivyotoka huko wametoka na mtu wao. Na kweli wameiboost Konde Gang, wameipambania Konde Gang. Konde Gang imepaa mangani.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Konde Gang pamoja na upande wa pili.
Iko mawinguni yani. Mashabiki wa Konde Gang, mimi sina neno la mwisho lolote kwamba Konde Gang mashabiki wangu. Mashabiki wa Konde Gang wanajua moto upo wapi. Wala sina sababu ya kuambia mashabiki sio Konde Gang tufanyaye. Kikubwa na 2023 muombe Mungu, tumsikilize Mwambino anasema mwaka huu wa kwake. Makonde mdoe kwa wapi? Maambuzi. Labda mtoe kafara. Lakini kama yupo, huu mwaka ndo ataumia yeye vibaya mno yani. Mama yangu nakwapia hii. Mama yangu alienda chini. Ataumia yeye Mwambino. Si unaelewa? Yaani huu mwaka tulivyojipanga, huu mwaka walivyotufanya na 22 kuanzia machawa wao mpaka wao walivyotufanya sisi timu Konde. Yaani huu mwaka wataumia sana. Tutafukunyua kila kitu, tutapiga KO, tutapiga light, tutaangusha mtu chini. Nakwambia hivyo. Chukua hiyo. Konde Gang nyinyi tulieni. Na wanajua timu Konde, wanajua kabisa hatuna wasiwasi. Tunamwamini Harmonize anachokifanya. Yaani tunamwamini vizuri hata alale hivi usingizini, ukimwamsha asubuhi, yeah! Ukimuingiza studio tu mkwaju. Kesho asubuhi kwenye ubaridi tumepumzika. Tunaacha machawa anapiga kelele kwa sababu upande wa pili kuna machawa na wasanii sasa hivi kwa machawa. Kwa sababu sasa hivi machawa upande wa pili hawana nguvu. Wameshajua kabisa huyu dogo tunayemwongelea tunaonekana sisi ndio matairi. Unajua mmoja wako mpaka asema ngoja kabisa sisi tunajiona mataira. Baba Levo akaona mbona kila siku Landage tunayemzungumzia ndo kwanza na pamangani. Mwenyewe sijui. Akaona mwisho wa siku haya maisha kesho ndio kushukuru ndio kwa Landage hapa. Kapunguza ukali wa maneno. Sijui sijui. Eti mama naye kapunguza ukali wa maneno. Sawa. Ndio kwanza eti mama anaomba kurudi wapi? Konde Gang kama Mwijaku. Sasa Mwijaku ni zao letu, hatuwezi kulitenga. Kwa sababu amerudi na ataendelea kubaki pale na ataendelea kusupport na mshahara wake uko pale pale. Tena tutampandishia mara mbili kidogo ili aongeze chachu.
Hata ugomvi wa juzi jeshi la mtu mmoja wanamchangia.
Hatuna habari sisi. Na ndio maana Konde ametulia kimya akawa anacheka tu. Au sio? Huko Baba Levo anaongea hivi, Mwijaku anaongea hivi, Rayvanny anaongea hivi na yule Voice Mama anaongea hivi. Wote wanamuongelea huyu Makonde mmoja wa Chitoholi. Makonde ametulia tu kule juu kule anaangalia tu. Anafurahia. Au sio bana? Kwa sababu anajua bila yeye wale wapati hela. Na bila wale haipo Harmonize. Wote wanategemeana. Kumbuka mtu unayemwongelea kila siku kwa mabaya ndio unampa pointi 3. Bora umuongee mtu kwa mazuri. Watu lakini kila siku kimponda watu wanafuatilia. Unajua? Kwa hiyo watulie. Mwijaku atulie, Eti mama atulie, Baba Levo atulie, Isa Azam atulie, nani Vanilla naye atulie. So Rayvanny yule Vanilla.
Sasa Mwijaku anatuliaje na anataka kurudi Konde Gang, lakini pia H Baba anasikia naye mgeni wenu.
Na Eti mama?
H Baba.
Wewe ndo tumtaka hata kumsikia. Yaani Mwijaku arudi pale, Eti mama arudi. Kwa sababu huko Eti mama yuko huku, Mwijaku na Baba Levo wamempiga cheke nani? Eti mama hawamtaki. Unamsikia sasa hivi? Unamsikia Wasafi anaongea? Unamsikia wapi? Bato la Baba Levo na Mwijaku wakicombine utoboi. Sasa yule bwana kabaki kule kule.
Ila wao wamempeleka Wasafi pale.
Nani?
Mwijaku na Baba Levo.
Yule shobo zake ndio zimemleta pale. Kwa hiyo Mwijaku anapata kula, Baba Levo anapata kula pale, afa aje mtu mwingine ili kula ishuke. Uoge kubali. Yaani ule uletee mfanyakazi mwenzako. Alafu wewe ndio bora, alafu mfanyakazi mwenzako boya, wote muelewa. Ndio kwanza unamfanya hivi. Unapita hivi unafanya mambo yao. Angeenda Qatar. Wenzako ameenda Qatar kucheza kombe la dunia, ameenda kombe la dunia kwa amebaki hapa na mtu kana Harmonize.
Wewe wenzako hapo duniani uko unamtukana Harmonize hapo. Na Harmonize mwenzako goma lake linapigwa ameloa kombe la dunia huko. Yaani huko kwaliko machao kuna nyimbo inapigwa huko kuona za kumtukana Harmonize, wewe una akili nzuri rafiki yangu. Ndio maana amepotea. Kwa hiyo mafanso wamejua. Kumbe huyu Ndangusa. Ndangusa ndio maana yake Ndangusa.
Labda.
Ndangusa maana yake unaelewa?
Hapana.
Yaani ni mtu ambaye unahitaji kuogeshwa kama mtoto mdogo hata ukiwa mtu mzima. Ndangusa yani.
Hujiwezi.
Ujiwezi maana yake utakuwa uogeshwa hata kama ukiwa mbaba utaogeshwa, tuna mipurula yako tu unaishika shika unaogeshwa. Ndio maana yake Ndangusa. Ndangusa maana yake ujiwezi. Kuanzia mtoto mpaka umefika miaka 50 unaogeshwa. Sasa una akili nzuri. Umekosa nini wewe?
Lakini wanasema Rajabu ni Muislamu, Rajabu ni muungwana, Rajabu ni mtu wa Mungu, kwa hiyo anaweza kumsamehe H Baba.
Of course. Sio Chibaba. Tatizo la Chibaba ana connection. Ana content za kusema akija Konde Gang anaweza kaipeleka mbele. Mwijaku anazo. Sasa Chibaba atakokuja huko ataanza kumtukana Diamond. Sio taki mambo kutukana Diamond sasa hivi. Tuzungumzie muziki. Kipindi kwa Konde Gang kamtukana Diamond. Kamtukana, kamdhalilisha, si ndio? Sasa hivi yuko kule anamtukana Harmonize. Hata ngombe Diamond najua kabisa huyu taila huyu. Hawa ndo wao kina Majadingana wanasema kina Ndangusa ndo hawa. Mtu asiyejiweza. Hawezi kufika hata sebule ya Diamond yule. Sio sebule, hata geti la Diamond hawezi kushika. Baada shika lile la Wasafi lile ofisini. Anajua huyu sio mtu. Nyumba ya Diamond anaingia Baba Levo peke katika machawa wake.
Ila hamjamlipa hela zake baba nani H Baba, hela za kolabo yake ile.
Na sijui yule chawa, sijui yule naye kunguni wake nani? Hela gani? Ana mikataba na sisi. Kuna kipengele gani kinaongea H mama alikuwa na kazi Konde Gang?
Anasema alikuwa
Kuna kipengele yani kuna mkataba upo na kipengele kwamba H baba analipwa mshahara Konde Gang?
nyimbo yake ile na nani,
Kipi? Nyimbo ya Attitude amepewa hela yake.
anasema hajalipwa na ndo anaidai,
Hajalipwa. Aende BASATA. Kama hajalipwa kuna sehemu za kudai haki. Mikataba zinaonyesha. Ushahidi si upo. Aende kama wenzake wanavyoendaga. Yeye bana hajaenda na bakwalisha. Hana ushahidi, hana mikataba, hana hivyo vifungu, hana hizo leta. Tumpe nini sasa?
lakini anasema yeye kwa sababu anaachia tu, kwa sababu ana pesa nyingi,
Aya, okay. Kuna nyimbo ya Uno. Nani piga simu? Harmonize kapitia tu. Baba, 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 Chibaba. Chibaba yuko Mwanza kapitia. Ah, dogo, dogo, dogo nimekukubali. Dogo umenikubali. Dogo umenikumbuka. Dogo, nakuja, nakuja, nakuja. Nakuja, nakuja. Natoka hapo kipindi kwa Chibaba na beef na Diamond. Nataka kulewa. Oh, sasa nyimbo yake. Ndio ugomvi ulivyoanza Chibaba na Diamond. Unafahamu swala hilo?
akaenda akampigia magoti Diamond.
Taka idea. Kaja Konde Gang. Tukamtia kwenye video katakata viuno fresh, kaonekana karudi kwenye muziki.
Ila H Baba anasema ana hela nyingi sana kule Mwanza, anauza magari na pia ana mifugo mingi sana kule.
Magari gani? Gari gani?
Magari used.
Je, dalali. Hata ukiwa na gari mwite Chibaba, gari kauza na kauza. Basi.
Kwa hana yadi.
Cheza na yadi, wewe unajua yadi vizuri. Yadi unajua vizuri. Yadi ya magari ya miliki ya Chibaba. Angepiga gari angemtukana Harmonize kila siku. Yeye alika bila kutoka Dubai, Qatar na kuchukua magari, Ujerumani analeta. Lakini hatujaona sisi hata kontena za magari mawili ya Chibaba. Unanyambaje Chibaba yeye anauza magari? Chibaba ni dalali wa magari, kama dalali wa uchawa. Dalali wa magari, vyumba, viwanja, Chibaba. Hana yadi ya magari.
Hadi vyumba.
Hadi vyumba. Si machawa? Chawa maana yake dalali. Yule dalali wa magari wa vipuli, ukitaka seti mila, ukitaka taa, ukitaka breki anakuletea. Alafu nyinyi mnapiga interview amekaa na ama sio amekaa na gari anakuambia hii gari ya kwangu nazunguka nayo. Sasa gari mteja hajapatikana. Umekaa nayo gari miezi miwili. Kwa hiyo watu wasiangalie kama gari ya kwako. Mteja hajapatikana hiyo ama. Au Blacks mteja hajapatikana. Hali ngumu. Kwa hata mimi boss nitakuacha uzunguke nayo tu bado. Si unafanya biashara? Na mafuta ninakuwekea mimi. Akutana nyinyi mnapiga press, gari ya kwangu. Gari ya kwangu. Bwana hajapiga press ofisini. Yule bwana ana ofisi. Pesa zake zote Kariakoo. Kwenye gari za watu, oya, unatoka sasa bado, nipe funguo. Njoo. Anapiga interview. Ah, no. Atuoneshe ofisi. Wapi waandishi wanamfuata H mama. Wewe Chibaba kila siku mnakutana naye Kariakoo, Mbagala, Temeke, anazulula. Oya, njoo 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 njoo. Ndio mnaenda pale. Hana pose. Sehemu ya kivuli, anawatoa watu anakaa anapiga interview.
Akiona kuna gari, oh, nipe funguo kidogo. Sio baba, wanampa funguo, anapiga interview dakika 15, dakika 20, anaanza kuwatukana watu. Ofisi yake iko wapi? Haya, okay, Baba Levo interview zake zote ofisi yake iko wapi?
Anapigaga Wasafi nje.
Nje. Kwa nje kuna ofisi pale.
Anapigaga nje tu pale Wasafi.
Ofisi ziko ndani. Akapiga interview ndani pale. Hana kazi ya kufanya. Kazi yake ni kutukana watu, kumsifia Diamond basi. Eti baba ni kutukana watu, kumsifia Diamond basi. Hawana ofisi kama Mwijaku. Mwijaku ana ofisi au Clouds. Ana kipindi chake na ana ofisi yake na kila mwaka anachukua tuzo yeye kwenye kipindi chake.
Baba Levo ana ofisi Wasafi.
Inaitwaje?
Si anacho kipindi cha mgahawa mule.
Kipindi cha mgao. Cha nani?
Hapo kina Seki, kina Adela Tilda, kina
Sasa kwa nini hapo kuna Seki na Dela Tida kwa nini? Mbona Mwijaku anakuwa peke yake na hiyo? Na dada. Tunazungumzia ofisi. Sio meja ding'ano umeitwa njoo meja ding'ano hapa tuongee kulupu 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 kulupu. Ofisi ni kwangu. Ndio mnakuja tunahojiana kama hivi fresh mnapita hivi. Huwezi kunioji barabarani naongea unajua kama ni ofisi. Hapa ninaojua hapa kuna kiyoyozi, kuna kila kitu. Kwa hiyo mimi unioji barabarani mimi nimekuwa chokola. Uko baba tunamtaka nani? Kama mtu akuniona niona tu kuna media. Sio mpaka tujaze watu barabarani. Ndio mwambie juzi kaenda kupiga nini, sijui kaenda kufanya nini, kaenda kutoa video, sijui kaenda kutoa nini huko. Ameenda sema Uswahili watu wamejaa, sema da, wasanii wenzangu mnafanyaje video hivi? Maana Harmonize na wenzako wanafanya kila siku na watu wa umeenda Uswahilini, umejaliwa sijui. Utake content ujulikane kabisa, umepiga show, unapiga media nini, unapiga nini sijui video.
watu wamejaa wengi.
Watu wamejaa. Kumbe umeenda Uswahilini umejaza watu, uko ndani unaanza kuongea upate kiki. Kwa hiyo wasanii wote hawa wakishoot ndio shule yenyewe ile.
Ndo maana kauliza kwamba mnawezaje kuhandle video, outdoor video shooting, yani video za nje.
Yeye ameanza kushoot jana ujuzi.
Tunaonaga
Yes ndo msanii mkubwa. Yes ndo msanii mkubwa. Si ndio? Anavyodai. Ameanza kushoot jana ujuzi, hajakutana hizo changamoto.
hata poster pale nadhani katika video ya Baba Lao watu walijaa sana.
Mpaka kwa hiyo changamoto anazopata ndo zile. Si ndio? Afanye kazi, asitafute kiki za kipuuzi. Wenzake wote wanatoa video na wanatoa hivyo vitu kila siku. Mbona mara inakalia kopa watu hivi? Mbona kujifungia kwenye gari akaanza kusema wenzangu ndio wanafanya hivi. Kariakoo kuna watu kama Kariakoo. Lakini Deka imetolewa wapi? Si Kariakoo. Na usio? Na kweli Deka imetoka Kariakoo.
Hata Never Give Up.
Yes, Kariakoo. Lakini kuna utaratibu, sawa? Security kazi yao nini? Kupunguza watu, sawa bana? Kuweka watu sehemu ya kazi, sawa bana? Yaani utaratibu unaeleweka tena Kariakoo ambapo watu hawawezi kukuelewa ukiwafukuza.
Diamond
Lakini Kariakoo watu walipangwa kwa utaratibu na watu wakakaa wakamwangalia Harmonize. Je, Harmonize angejifungia kwenye gari lake, akawakusanya kile kijiji, akaanza kuongea hivyo?
anasema
Kwa sababu pale mimi nachokiamini alikuwa anaenda. Na kama msanii Diamond Harmonize ukiwa kwenye gari watu wakajua kabisa huyu ni Harmonize au Diamond Alikiba. Mafans kuzunguka gari ni kitu cha kawaida. Unasoma?
jana aliposti Diamond akiwa ameshuka na ulinzi wake ulikuwa umevurugika. Yaani walinzi walimezwa na wananchi.
Sasa huo sio ulinzi. Maana yake wasema bodyguard.
Mabodyguard zaidi ya 10.
Sio bodyguard sasa. Kama bodyguard wamezidiwa uwezo na raia, huna ulinzi.
Mpaka akapandishwa juu kule kwa ajili ya usalama.
Ndio maana nimekuambiaje, hizo ni kiki. Sawa? Hivyo vitu atakuwa afanye kipindi kile anaanza mziki. Sio sasa hivi mziki umeingiwa na vijana, kile unachokitoa umeshaingiliwa. Anachokifanya watu washabaka kitu kile. Na kuuliza tena, Harmonize, Deka au Never ile pale pale Kariakoo bila utaratibu. Si ndio? Wewe utakwambia Harmonize ingia kwenye gari pale kuzunguka. Ipo kwenye gari watu wamemzunguka, lakini kwa nini akaita kamera? Ndio mnafanya hivyo wenzangu. Mbona kufanya hivyo vitu? Walimzunguka watu kibao. Hata Alikiba akipita pale mtu hivi. Shughuli zingine zote zinakufa mpaka yule mtu apite. Lakini kama anapita watu wanajaa, sawa, sina cha kufanya. Si ndio? Lakini kama ulitengeneza mazingira ya kwamba naenda kushuti Kariakoo, kabla sijashuti nikifika pale kwanza nitashusha kioo, Diamond ananiona, watu watakuja. Wakishazunguka gari nitamuita mwandishi, toa video hapo. Unaanza ndo mnashuti hivi wanangu. Yeye ameanza muziki leo. Haya mambo ameanza kumkuta leo. Kipindi hicho hajamkuta.
Mara nyingi anashutiaga ndani kwa madai yake.
Ndani anashutia?
Indoor.
Tanzania hatuna msitu kama wenzetu wa Waturuki kusema labda kama kina Osman wale, ule msitu maalum umetengwa kwa sababu ya movie tu. Sisi uwezo hatuna. Yeye ana nyumba gani? Kwamba anaweza kamaliza nyumba yake mzima mpaka ikatoka na mpaka ikaisha bila kukutana na watu. Ana nyumba ipi?
Si setup za indoor zile zinashutiwaga ndani ya magodauni.
Afanye kazi bwana. Ndio na 2023 ndo kazi zenyewe ndio hizi. Za kwenda Tegeta pale ukaita raia kibao, Mondi, Mondi, ukajifungia ndani ukaanza kuzungumza ndo tunashoot hivi. Wewe kama unataka kushoot una uwezo wa kushoot na watu waweze kukugusa na watu, kwa sababu tunajua Mondi anashoot hapa. Tunaharibu vipi? Pia tukijua Mondi anapita hapa tutajaa. Tukijua Harmonize anapita hapa tutajaa kusupport, lakini kama Harmonize hapa anashoot hatuwezi kuharibu kamera, hatuwezi kuharibu taratibu wako, una security, una kamati kuu yako. Sawa? Tunaharibu vipi? Ile ni kiki. Kiki za Zuchu zimeisha. Aingie studio atoe ngoma, ndio ninachomshauri. Hizi habari za watu hizi sijui mnashuti vipi, mnashuti vipi? Watu tunashuti na ngoma zinaenda na kama baridi. Wewe wadanganya wajinga wajinga wenzako, mnashuti vipi? Kumbe nyimbo una. Mshauri na atoe nyimbo.
Hatima ya Kajala na ile lenji vipi wakati tulisema zimerudi?
Lenji gani? Nimekwambia lenji moja ya kwake ipo. Moja imebaki, moja ametoka nayo. Na Harmonize aliongea kwamba akirudi Dubai peni la gari yake. Na kwa aliporudi Dubai lenji yake ameikuta pale. Harmonize ni mwanaume wa hivi. Sio kwamba akupe kitu hakunyang'anya. Angemnyang'anya vingi sana kwa Kajala. Angechukua duka.
Mbona kina Angela mmewanyang'anya, kina Kilio mmewanyang'anya.
Angela kesi yake imeisha juzi kati hapa, nimeongea na mwanasheria. Kila kitu amepewa. Au Angela
Akasolo gari.
akaunti yake ana gari anayo.
Akaunti na
Gari sana ameacha mkoani. Gari anayo, gari anayo, ameenda nayo mkoani, ameiacha mkoani. Amekuja kusikiliza kesi kwa sababu judgment, yani siku ya hukumu ilikuwa kama wiki mbili nyuma, wiki tatu kama sikosei, mwaka jana kama sio no. Leo tarehe ngapi?
17.
17. Mwaka jana kama tarehe 28 au 25 hivi ndio kesi ya Angela imeisha, na Angela alikuwa anahitajika, Angela yuko mkoani kwao, akataka anahitajika mahakamani, sawa. Angela ikabidi apande gari chapu, no, apande ndege aje hapa kwa sababu ya kuwahi muda, na ndege alilipa chopa, no, ndege alilipa jembe ni jembe, kwa sababu yeye alivunja mkataba, hakuwa na pesa za kulipa Konde Gang, sawa. Kwa hiyo tukataka sasa uongozi ukae pande zote mbili, kwa sababu Harmonize akikitaka kitu fulani hivi, sawa, lakini uongozi akamwambia no, kausha kwanza, huyu ni mtoto mdogo, tujaribu kufanyaje kuliweka sawa ile swala. Kwa hiyo alipotoka, alipopigwa simu, bana uko wapi? Uko Dar? Hapana, kesho watajia uje sehemu fulani tumalizane ile issue. Poa kaka, mimi bado niko mkoani sijarudi. Nileo sija. Kwa nini? Uko na gari? Ndio, niko na hii gari. Akaniambia hiyo gari ndogo. Ukisema utoke nayo huko kaka, ukisema utoke nayo huko kakasi uje huku, unaweza kupata ajali. Sikiliza, panda ndege. Tiketi ya usiku. Akapanda ndege mpaka asubuhi kwa hapa. Asubuhi saa 4 wameingia pale, wamalizana fresh. Gari yake hanayo, ameiacha mkoani. Yuko na kaka yake. Na mpaka kaka yake anaiposti kila siku, anaendesha yeye. Gari anayo, kila kitu anacho. Uzuri wake hajachukuliwa kitu chochote na Konde Gang. Ndio uzuri wake. Na ndio maana ameushukuru uongozi wa Konde Gang kwa kila kitu. Sawa? Wewe nani amekwambia sisi tumemnyang'anya Angela kila kitu?
Angela alivunja mkataba au alifukuzwa?
Nani?
Angela
Angela alijifukuza. Sababu Angela ana miezi mitatu yuko nje ya Konde Gang. Anapigiwa simu, sometimes apokea, sometimes anapokea. Bado yupo kwenye mkataba, bado yupo kwenye uongozi kabla kina Chidi kuondoka. Yaani ilibidi aondoke Angela kabla kina Chidi. Sawa? Lakini baadaye uongozi ukasema wewe mwacheni. Kimcheki Angela, Angela yuko club, mara yuko huku, mara anapatikana, mara apokee simu, mara hapatikani, mara yuko club, mara hivi, mara sijui, mara baadaye tunaambiwa sijui yuko na Kinasa Msukuma, sijui yuko na club, sijui anakula mzigo, sijui anafanya nini, mambo kibao.
na kina Kinasa.
Mara sijui tunaona voicemail, nani sijui voice note za nani sijui Angela amezituma sijui kwa Mwijaku, mara sijui Mange Kimambi. Kwa hiyo mambo akawa mengi. Harmonize akakasirika. Akaona wewe pitieni wewe mtu.
Kwa hiyo Angela sasa hivi akitaka kufanya collab na Diamond na Harmonize naye kwamba anatoa milioni 100.
Kama kawaida. Si mia tu.
Mtoto wenu yule, 100 sio ndogo.
Mtoto tumeshamlea amekuwa sasa hivi. Unamjua nyie Angela? Mimi kwa simjui Angela.
Kwamba Angela na uwezo wa kulipa milioni 100 kwa ajili ya ngoma moja.
Mimi nilikuwa simjui Angela. Sasa hivi Angela namjua saa star. Kwa nini anaweza kuwa na uwezo kama milioni 600 kwa Diamond? Atakuwa na uwezo. Alipata wapi? Alilipa vipi? Anajua yeye na Mungu wake. Yuko free. Kwa hiyo hata yeye akataka collab na Harmonize, atajua yeye apate wapi hiyo pesa. Kwa Kinasa Msukuma au wapi? Tupiga naye collab fresh. Lakini bila 100 hatuwezi kupiga naye collab mtu yote. Hiyo ndio habari ya mjini. Na inawezekana huu mwaka kaongeza ikawa 150. Issue ni kwamba tutakishobo na mtu. Ndio Maana kukuzae kwambie toka. Timu ukitaka 100 utaki kapiga na kina Mwambino huko na Rayvanny. Ukitaka ubaridi njoo kwetu. Utapigwa na kiyoyozi, barafu ndo narudi TZ.
Kwa
Ukitaka collab na Harmonize Ulaya kuna kibaridi pale kipupa.
hiyo hadi Kontawa alilipa 100.
Kontawa ni mshikaji wetu. Kontawa yani Harmonize ni mshikaji, yani Harmonize na Tunda ni hivi. Sasa Kontawa si msanii wa Tunda. Kwa hiyo Harmonize alipenda ile ngoma. Kwamba dogo njoo tutie mawe huko.
Kwa Anjella sio mshikaji wenu?
Sio mshikaji wetu. Anjella sio mshikaji wetu. Anjella alikuwa mfanyakazi wetu. Alikuwa mdogo wetu. Ila Kontawa ni mshikaji wetu. Sababu tumempata kwa sababu ya Tunda. Na Kontawa ni msanii wa Tunda. Na Tunda na Harmonize ni hivi. Kwa Harmonize alipenda zile swaga za Kontawa ile ngoma. Akaambia njoo mdogo wangu tutie mawe huko ndani. Mimi nataka nipitie watu. Na kweli alipopitia watu ngoma imeshika ubaridi. Alipiga ngoma, ile ngoma alipiga na nani? Nani wa Mitego?
Yeah.
Haikushika trending. Wa namba 3 ikuchukua. Lakini kapiga ngoma na Makonde tu.
Ila video imetoka Nay.
Nimekuambia ngoma amepiga na Nay na video imetoka na Nay. Sawa bana. Imeshika trending, ilishika namba 1 kwenye kiyoyozi. Huyo Kontawa wako.
Haijashika.
Yes. Alipopiga ngoma na Makonde, mjomba Kimbulu. Sasa alikaa pale kwenye baridi. Na hadi yeye viewers wakazidi, followers kwenye account yake wakazidi. Kwa ajili ya nani? Makonde. Na ngoma mpaka sasa hivi kuna account ya Makonde. Ndio unajua wao hawajiamini. Na hela ikiingia Makonde anaambia line hiyo. Upepo ndio uko huku, Tunda ngoma yake mpaka kesho ipo huko na account ya Harmonize. Anajua upepo kwa Harmonize na anakula pesa kila kukicha. Na Harmonize hataki hata 100. Hela ikiingia bana, hiyo umeona hiyo, imeingia popo popo. Hata ikiwa ni 100. Kama video amegharamia mwenyewe, hata hela yake inaingia kwa mwezi. Ya nini sasa? Yeye hela kuku tu hiyo. Hela mafuta kucha kwenye ile nini? Tembo mweusi yule. Hela mafuta tu ndio hela gharama ambazo tumetoa ile video ya nani? Ya Tundamani. Kwa hadi pesa yake ikiingia, hana njaa nayo. Bana njoo hapa. Utakuta bahasha yako mezani na mimi nishaondoka. Sababu mimi sio mtu kukutana naye mara kwa mara, hadi wasanii wenzake. Utakuta bahasha au utabana toa nyimbo yako hapa, mwenzako atakuja kuingiza sauti. Hana muda ukaa na wewe. Tunaogopa mambo ya hapa. Maana sasa hivi anaweza anatafuta na wengi. Sio mmoja tu yule, yule mmoja amewaandama watu wengi sasa wamtafuta na yeye.
Lakini mara nyingi namuonaga Gymkhana kule na wasanii wenzake Harmonize.
Nani? Sasa tumesema Gymkhana. Nimekwambia nyumbani. Ukija kwangu mimi najua kabisa unakuja una kitu wewe umetumwa. Wewe unakuja mimi natoka. Kashaondoka wewe, mimi ndo narudi. Sisi tumetumwa babu. Tunajua kivuli cheupe na cheusi. Binadamu ana kivuli cheupe. Wewe jiulize. Hata mzungu ana kivuli cheusi. Wakati ni mzungu. Kwa nini? Kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo watulie, dawa iwaingie. Huu mwaka huu tunawasikiza wao waongee. Tuache watoe ngoma zao. Sitawasikiliza. Tukitoa si ngoma zetu, wasianze matusi. Wasianze kutuletea machawa kwa sababu sasa hivi hadi wasanii wamekuwa machawa upande wa pili. Sawa. Pimbi naye kawa chawa kwa msanii wake Rayvanny. Kumbe Vanny naye ni chawa. Sasa Pimbi chawa nani? Na Rayvanny chawa nani? Kwa hiyo wote ni chawa wa Diamond hapa. Mbosso, Rayvanny, Pimbi, Zuchu, Baba Levo, Mwijaku, sijui Chimama, wote machawa wa Diamond. Wanamtukana Harmonize. Na Harmonize bado yuko pale pale. Ndio maana hata watu wanaojielewa wanajiuliza, kwani hawa mwakosea nini huyu mtoto? Mbona kila kukicha wanamzungumzia wao? Mbona kila kukicha ni Harmonize? Mtu anayejielewa anajua kabisa hao wamechochoka.
Baada ya kupitia komenti nyingi za interview zako, watu wengi wanasema baada ya kuondoka Mwijaku na H Baba pale Konde Gang, wamekutoa nafasi ya umeneja, wamekufanya msemaji
Wametoa nafasi?
ya umeneja kwa sababu msemaji hakuwepo tena, wasemaji wote washaondoka.
Ah, inshallah. Kwani ishi si hela? Mimi labda umeniambia umekufukuza. Mkwanja tu. Mimi napangwa tu. Oya wewe chili hapa. Oya wewe chili pale. Leo cheza na media. Achana media, kaa pale. Ndo kazi zinavyoenda.
Kwa kilaka.
Mimi nacheza namba yote jamangu. Hata nikiambiwa kuwa chawa, mtanikuta konde pale nje pale au ndani pale. Natukana tu muda tunalisha na ndio muda nitaongea maneno makali kuliko hata haya. Sasa bado sijafikia kuna uchawa huko. Nikifika kuna uchawa ndugu yangu watalia huko wasanii. Nazijua siri zao zote na ujinga wao na uchafu wao wanaofanya. Naamsha popo tu mimi kazi yangu. Au sio bwana? Mambo mengine tunakutana mahakamani. Una sheria hapo? Yeah.
Bwana, asante kwa muda wako.
Haina shida babu, inshallah.
Poa.
Pamoja sana.